Ni saa 5 na dakika 43 kwa saa za Afrika ya Mashariki. Tulizungumza tukasema hapo baadaye tutakuwa na mgeni na mgeni wetu amekwisha kufika hapa studio, naye si mwingine ni Salome Mbaluku Kombo. Anao shuhuda mzuri sana, maisha yake ya kabla na baada ya wokovu, alikuwa anaishi katika maisha gani, lakini kumbuka amewahi kupitia matatizo makubwa sana, matatizo magumu. Yeye alikuwa na tatizo la kifafa. Ukisikia kifafa, maana yake ni kwamba wengine wanasema degedege, yani anaanguka, anatokwa na mapovu kwenye mdomo, anakuwa jitambui, na amehangaika sana tangu mwaka 2018. Leo tunapokuwa tunazungumza, lilimhangaisha tatizo kwa miaka 5. Kwa maana hiyo, kwa miaka yote 5 tutakuja kuona alipita hapa na pale akitafuta msaada, amezunguka huku na kule kama mwanadamu akijaribu kutafuta msaada ili aweze kupona na kuondokana na tatizo hili la kifafa, lakini haikuwezekana. Aliposikia sauti na kufahamu nini ambacho kipo ngomeni mwa Bwana, akaamua kuondoka na kumtafuta huyu Yesu anayetenda kazi kupitia mtumishi wa Mungu kuhani na mwalimu Musa Richard Mwacha. Leo anao ushuhuda mzuri, anazungumza yale ambayo Bwana amemtendea. Kwa hiyo karibu sasa tuweze kumsikiliza. Tuko naye, tutaenda kuzungumza naye, na kama utakuwa na swali basi hapana shaka namba yetu ni ile ile ya 0714 840 400, 0714 840 400. Utauliza swali kutoka kwa Salome Mbaluku Kombo ambaye tuko naye hapa studio. Yeye ni mzaliwa hapa hapa Dar es Salaam, amezaliwa pale kwenye hospitali kuu ya taifa ya Muhimbili na ni binti hajaolewa bado. Tuko naye hapa na ataenda kuzungumza naye sasa, na mimi bila kupoteza wakati, acha nimkaribishe sasa ili tuweze kuzungumza pamoja naye, tuweze kupata yale ambayo kwanza tutaanzia mbali kidogo, alivyozaliwa, amesoma shule gani, maisha ya kawaida kabla ya wokovu na baada ya wokovu, na baadaye tutaenda kutazama hilo tatizo la kifafa lilivyompata, ilianzaje na alijaribu wapi na wapi na wapi hakuweza kupata msaada. Karibu sana Salome. Bwana Yesu Kristo atukuzwe sana.
Asante, asante sana. Amina, amina sana, amina kubwa.
Habari ya majukumu?
Nzuri.
Ndiyo. Tunataka tumfahamu sasa kwa kina huyu Salome Mbaluku Kombo. Salome ni mtoto wa ngapi kwao?
Ni mtoto wa mwisho.
Wa mwisho.
Yes, Mziwanda au Mziwanda.
Mziwanda. Yule ambaye anakuwa wa kwanza tunasema ni kifungua mimba.
Kifungua mimba.
Sawa sawa.
Yes.
Salome, karibu sana tuweze kupata kwanza.
Asante.
Mimi napenda sana, huwa tunapenda kupata historia ya mtu.
Mm.
Kwenu mko watoto wangapi? Tutaweza kupata pia kufahamu ulivyosoma shule, shule gani, baada ya shule, zile bata, maisha haya kabla ya wokovu. Karibu sasa tuweze kuzungumza.
Asante.
Amen.
Mi ni mtoto wa mwisho kuzaliwa katika watoto saba. Yes. Nimesoma shule ya msingi Mikumi Magomeni, nikamaliza hapo, nikaenda form 4, form 1 na form 4 nimesoma Kisutu Girls. Nilivyomaliza hapo nikaenda chuo. Yes, nikaenda chuo TIA Mtwara.
Mtwara.
Nilianzia certificate, yes, nikaenda diploma huko miaka 3.
Ndio.
Nikamaliza Mtwara chuo nikawa niko tu vizuri. Nimemaliza maisha ya chuo huko miaka 3 Mtwara, nikaja Dar.
Kwa maana ya diploma sasa.
Yes, diploma, nikaja kumalizia bachelor hapo campus ya Dar TIA.
Ndio. Ndio. Ndio.
Basi nilikuwa tu mzima, niko kawaida, nimemaliza chuo 2017. Nilivyomaliza chuo 2017, katika kutafuta tafuta kazi, nikapata tu kazi ya temporary ya kujishikia. Basi nakumbuka, yani nilikuwa niko tu vizuri, sikuzaliwa na hilo tatizo of course.
Ndio. La kifafa sasa.
Yes, nilikuwa tu mzima. Basi unajua maisha tena ya chuo ya hapa na pale. Kwa hiyo bata kama kawaida.
Ngoja kwanza, haya maisha ya chuo ya hapa na pale. Hapa na pale ni wapi? Hapo hapa na pale tujue hapa ni wapi na pale ni wapi. Kwani kulikuwa na nini chuoni maisha yako?
Yaani maisha ya ujana, of course kwa aliyepitia situation hiyo anajua maisha ya ujana ya chuo, yes.
Ndio, mimi pia nimepita chuo. Ndio.
Nadhani unajua.
Nayajua, lakini nataka mtu ajue ya kwako yalikuwaje.
Yaani ilikuwa bata kwa sana, yaani kuanzia Jumatano, Alhamisi, Ijumaa mpaka Jumapili, yani ni kula bata tu.
Bata sana.
Yes, nilikuwa nakunywa pombe na rafiki zangu hivyo yani nilikuwa mtu wa magupugupu, kujichanganya, leo bata huku, mara birthday sijui huku hivyo. Basi nilivyomaliza chuo 2017 nika graduate, nikamaliza.
Ndio. Ndio. Ndio.
So unajua maisha ya kukaa nyumbani tena hayo, nikasema ngoja nitafute tafute kazi ya kujishikiza.
Kipindi hicho huko chuo, maana yake ni kwamba yani wewe na wokovu ni vitu viwili tofauti.
Tofauti, simjui, yani si, najua tu ile Yesu tu, lakini kabisa yani mtu akimwona huyu mlokole, huyu naye mlokole, mshamba tu, ehe, ajui chochote.
Lakini hujui nini maana ya Yesu na haumtaki kabisa. Mshamba mshamba fulani hivi yani. Ndio.
Basi yani unaona sijui, yani unaona uelewi, yani mambo ya ulokole uelewi bado.
Ndio.
Basi nilivyomaliza hapo nikaajiriwaga, I mean nilipata tu nini,
Just kama ni sio permanent ajira, temporary.
yes, ni temporary, yes.
Ndio.
Ehe, sijui nitaje, kuna kampuni moja pale Mkapa Tower, yes, TPDC kwa inaitwa, nikaa najishikiza pale.
Ndio. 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 Ndio.
Sasa nakumbuka hilo tatizo limenitokea, sikuzaliwa nalo kabisa kabisa.
Hukuzaliwa nalo kabisa.
Imagine nimesoma Mtwara miaka 3, kuanzia certificate, diploma, miaka 3 mzima, sina tatizo hilo.
Mzima.
Nimekuja da, nimesoma hapo TIA pia miaka 3 ya bachelor, yes.
Mitatu.
Nikawa nakaa pale kwa Azizi Ali, niko vizuri kabisa, sina hilo tatizo wala yani sijawahi kupatwa na hilo tatizo kabisa.
Ndio.
Sijui hata kifafa ni nini, nilikuwa sijui. Basi ndo nikawa nafanya kazi katika hiyo kampuni. Nakumbuka usiku saa 9 niliingia night shift, saa 9 usiku, ghorofa ya 9.
Kipindi hicho naanza hapo kazi bado na zile bata.
Yes, bado na zile bata, yani maisha ya wokovu bado siyajui, mitungi kama kawaida.
Mitungi kama kawaida. Yale, okay, sawa.
Basi nakumbuka ilikuwa saa 9 usiku, niko na wenzangu, tulikuwa reception pale, niko na mwenzangu, sijui nini kiliendelea, nilipiga tu kelele ghafla, sijui nini kiliendelea.
Ghafla. Uliona nini ambacho kilikupigisha kelele?
Yani hata sijui niliona nini, nilikuwa tu nasisimka kichwa, yani nikapiga tu kelele.
Jamani, ukisikia reception maana yake ni mapokezi.
Yes, ni mapokezi pale ndo nilikuwa kitengo changu nakaa. Yani kutoka, yani ile sauti ilikuwa kali, floor ya 9 mpaka ground, imagine. Nikapiga kelele kubwa, hata wa chini wakaja kule juu, mimi sijui ndo nikapoteza ufahamu. Yes. Nikapoteza ufahamu. Sasa mwenzangu baadaye nilipokuja kupata ufahamu, mwenzangu ndo akawa ananiambia ulikuwa unajing'atang'ata ulimi, ehe, yani ulipiga kelele tu ukakaa hiyo ukawa una yes, ehe, niko kwenye kiti tumekaa, tulikuwa tunakula nakumbuka.
Ndio. Uko kwenye kiti chako cha kazi wakati unapiga kelele umekaa. Ndio.
Ehe, yani special ya mwisho tulikuwa tunakula. Mwenzangu alikaa pembeni, mimi niko hapa tunakula. Sasa ananiambia nikaduaa kama hivi, afu nikapiga kelele. Nikapiga kelele nikapoteza fahamu, nikaanza kujing'atang'ata, ile ndo mtu akikufa anavyofanya vile, ulimi unatoka nje, yes.
Narusha rusha migusi.
Yes.
Ndio.
Ndo akaniambia samahani, hivi unakumbuka jana kilichotokea? Nikamwambia nini? Sielewi. Maana hadi ulimi una vidonda sasa.
Umeung'atang'ata.
Alafu fahamu zisharudi, yes, ulimi una vidonda, nimeng'atang'ata. Hiyo ishakuwa alfajiri sasa. Tunajiandaa tutoke zetu kazini.
Ndio.
Nimejing'atang'ata, ulimi una vidonda. Mzito, kichwa kinauma, sielewi. Ndo akaniambia ulidondoka jana, I mean ulipiga kelele, ukapoteza fahamu, ukaanza kujing'atang'ata.
Ndio. Ndio.
Roho iliniuma sana, nikasema ni nini hiki? Basi akaniambia usijali, lakini nenda nyumbani ukamwambie, wakaambia wazazi wako. Nikamwambia sawa. Basi nikawa sina amani kabisa, sielewi ni nini hicho. Basi nikafika nyumbani nikawahadisia wazazi, wakasikitika sana, wakasema ni nini hichi, sielewi.
Ndio.
Basi nikapewa tu siku ngapi za kupumzika, nikaanza kwenda kazini kama kawaida.
Ndio.
Ikawa inazidi kuendelea hiyo hali, inanitokea.
Ukifika kazini ndio inakutokea au ukiwa hata nyumbani?
Yaani kuna siku sasa niko nyumbani asubuhi, naenda bafuni kuoga nijiandae niende kazini. Pia yani wakasikia ndani mama kakasikia kishindo kikubwa, ehe, mtu ameanguka bafuni, nimeanguka kishindo kikubwa kasikia.
Kishindo, mtu ameanguka. Ndio.
He, kutoka nini? Ananiita, anaona mtu haitiki kimya. Kutoka ndo amenikuta natoa mapovu, niko bafuni nimedondoka hivi.
Natoa mapovu, sielewi hata, ndo akanibeba baba, wakasaidiana pale, wakanifunika nguo, wakanibeba baba, mama, dada yangu analia, mama analia, akachanganyikiwa, mwanangu kimemkuta nini au ndo amekufa, sielewi.
Mhm. Mm. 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 Mm.
Baba ambia tulia. Basi baba akaanza kuniombea. Of course kwetu ni tumechanganyika.
Mm. Mm.
Yes, babangu ni Muislamu, mamangu ni Mkristo.
Mm. Ndio.
Yes, basi baba akaniombea ombea pale, akawa yani ile nakakamaa hivi.
Mm. Mm. Mm.
Baba akaanza kuniombea ombea pale, akanipakapaka mafuta, huku ananiombea.
Mm. Mm. Mm.
Fahamu zikarudi.
Mhm.
Fahamu zilivyorudi, akaniambia ni nini?
Mhm.
Yani sielewi na washangaa tu, sijui nini hata kinaendelea.
Mm. Mm. Kwa wakati umeanguka pale wewe mwenyewe hujitambui kabisa.
Sijitambui, yani sijitambui kilichoendelea ni nini.
Hata kama umeanguka labda umeanguka vibaya, kichwa umekibamiza chini, usikii maumivu yoyote?
Yani nilivyotoka hapo ndo maumivu sasa yanaanza kusikia kichwa.
Unayasikia. Ah, okay.
Yes, mama ananiambia nilidondokea hivi.
Mm.
Yani nilidondokea nimedondoka chini hivi, nimedondokea maji hivi, yani sielewi.
Mm. Ndio.
Yes.
Mhm.
Mama ndo akaniambia yani roho inaniuma nikivuta ile picha ulivyokuwa umedondoka pale, sielewi mwanangu umekutwa na nini.
Mm. Mm. Mm.
Basi baba ndo akaita mashehe pale, akaanza kuniombea.
Mm. Mm.
Basi nikawa ndo hivyo yani.
Mm.
Ilikuwa yani kila ikifika tarehe 24, 25, yani mwisho wa mwezi, mimi hiyo hali ndo inanitokea.
Mhm. Tarehe 24, 25.
24, 25. Yes, hiyo hali inatokea.
Mhm.
Huwa najisikia kizunguzungu, yani sielewi, nakosa amani, najisikia kizunguzungu, hiyo hali inanitokea.
Mhm. Ndio.
Basi huku nafanya kazi, sasa huko katika hiyo kampuni nyingine niliacha hadi kazi.
Mhm. Ndio.
Ehe, niliacha hadi kazi kwa sababu ya hilo tatizo.
Mhm. Kwa sababu hilo tatizo.
Maana sina amani.
Ndio.
Leo nahamishwa huku, napelekwa huku, nahamishwa ni naenda sehemu nyingine, kitengo kingine huku napelekwa huku.
Mhm.
Yaani nakuwa sina ile amani ya kazi. Nikasema hebu ngoja nitulie kwanza, nikaacha hiyo kazi.
Mhm.
Kwa hiyo nikawa tu kwa muda niko nyumbani. Sasa kwa muda huo niko nyumbani,
Mhm. Mhm.
nikawa bado hilo tatizo linaendelea. Kila ikifika mwisho wa mwezi mimi hata kutoka sitoki.
Mhm. Mm.
Nakatazwa hata nisitoke.
Ndio.
Sije nikadondoka barabarani huko, ehe.
Barabarani alafu ukapata.
Basi nakaa tu nyumbani, basi nikawa nakosa amani. Sasa maisha mimi nitakaa, yani nitakuwa hivi hadi lini sasa?
Mm.
Nimesoma ili iweje?
Mm.
Kazi sifanyi, niko tu yani naumia.
Mm.
Basi siku nikijisikia vizuri kama kawaida naenda kwa rafiki zangu tunakula bata nini hivyo.
Mm. Bata kama kawaida.
Ehe, mama akawa ananikataza, acha hizo pombe zako nakwambia.
Mm. Mm.
Hiyo yani ujionee huruma mimi simuelewi.
Mm. Mm.
Basi si unajua ujana tena, ehe, nikijisikia vizuri mimi hata namdanganya mama, naenda kuna sehemu nafuatilia kazi nini, kumbe naenda zangu kula bata huko Tabata na rafiki zangu.
Mm. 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 Mm.
Basi kaendelea kaendelea, ikaja nikapata kazi sehemu nyingine.
Mm.
Nilipopata kazi sehemu nyingine, pia nikawa naenda nafanya kazi narudi.
Mm. Mm.
Ikaja hiyo hali tena ikanitokea tena.
Ndio.
Hapo hapo kipindi hicho kabla sijaanza kazi hiyo sehemu nyingine, ilikuwa siku nyingine mwezi mmoja unatulia, inatulia hainitokei.
Mm. Mm. Ndio.
Mwezi wa pili inatulia hainitokei, utakuta nakaa hata miezi mitatu hainitokei.
Mhm. Mhm.
Basi najiona nimepona.
Ndio.
Ehe, naendelea starehe zangu kama kawaida.
Mhm.
Hivyo nikijisikia hali vibaya natulia.
Mm.
Basi nikaja nikapata kazi sehemu nyingine hapo.
Mm. Mhm.
Nilipopata kazi sehemu nyingine nikasema ngoja nijitegemee, nikapanga huko Kigamboni.
Mhm.
Nikapanga, nimeondoka nyumbani.
Umeondoka sasa nyumbani, uanze maisha.
Kwa maisha nyumbani wakati huo mimi sipendagi, si najua nazuiliwa kutoka.
Mm. Mm. Mm.
Napenda nikae mwenyewe, yani niwe free.
Mm. Ujiachie.
Nijiachie. Kwa hiyo mimi nikatoka. Baba lakini alikuwa hataki niondoke nyumbani.
Mhm. Mhm.
Anasema kwa nini usibaki tu hapa hapa ujisikilizie kwanza, ndio umeanza kazi tu, unataka yani nimeanza kazi hata miezi 6 sijafikisha, mimi nishatoka nyumbani.
Mhm. Mhm.
Nimeenda kupanga.
Ndio.
Basi nikaa nakataza, lakini mimi sitaki.
Mhm.
Nikawa nipo kwangu kule sasa.
Mhm.
Kuna siku imenitokea hiyo hali tena. Nipo kwangu mwenyewe.
Mm. Mwenyewe.
Mwenyewe najisikia tu kizunguzungu, nikapoteza fahamu.
Mm.
Nilipopoteza fahamu sijui kilichoendelea, baadaye mimi nikainuka, nikaamka.
Mm. Mm.
Akili zilivyokuja nikaenda kumgongea baba mwenye nyumba.
Mm.
Naambia nataka kwenda nyumba, yani ananiona kabisa siko sawa.
Mm. Mm.
Ananiambia, vipi sister, mbona namtaka baba?
Mm.
Namwambia hivyo.
Mm.
Akaniambia hebu tulia.
Mm.
Akajua tu siko sawa.
Ndio.
Basi mimi nikatulia zangu, nikarudi tu, yani na mdomo bado, yani vidonda wakati huo.
Mm. Mm.
Nimetoka hapo nani, nimetoka hilo tatizo limetoka kunitokea, nikamfuata baba mwenye nyumba, nikamwambia namtaka baba, yani sielewi, naongea vitu ambavyo hata vielewi mwenyewe.
Mm. Mm. Akili kama vile imechanganyikiwa hivi.
Kama bado. Akaniambia mtulia sister kwanza, nikakaa pale.
Mm.
Sebuleni kwake.
Mm.
Baadaye nilipojisikia sawa, nikamwambia naomba nikapumzike, nikaingia ndani kwangu kaenda kupumzika.
Mm.
Basi ila sikuambia nyumbani, nikakosa amani.
Mm. Mhm.
Likaja tena likanitokea tena, niko mwenyewe huko huko.
Mwenyewe geto kule kule. Mm.
Nikamwambia mama.
Mm.
Mama akaniambia hebu rudi nyumbani, njoo nyumbani.
Mhm.
Basi nikawa narudi, nikaacha, yani imagine nimepanga, nimekaa nyumbani sijui miezi 6 kule sipo, chumba kipo tu chenyewe, mimi nikarudi zangu nyumbani kuhofia ile hali, kila kitu.
Mhm. Mm. Mm. Ukaacha kila kitu.
Kwa hiyo natokea nyumbani nakuja kazini, natokea nyumbani nakuja kazini, basi sina ile amani nini.
Ndio. Mm. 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 Mm.
Nasema sasa chumba changu kule nimepanga nini sasa, nalipa kodi ya bure hivyo, yani najisikia vibaya.
Mm. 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 Mm.
Basi ikawa tena inaendelea tena kunitokea hiyo hali huko huko nyumbani.
Mm. Mm.
Yani tukahangaika kwa waganga pia, safari za waganga, tukaachana na habari za maustazi nini, nikaanza tena ngoja tuangalie upande mwingine, tukaanza tuchungulie.
Mkaanza sasa safari ya kwenda kwa waganga. Mm. Upande mwingine tuchungulie. Ndio.
Tukaanza upande mwingine tena kwa waganga sasa.
Mm. Mm.
Sasa kuna mganga mmoja tukatafutiwa na mdada mmoja kazini kule, akaniambia kuna mganga bwana yuko vizuri, anaonyesha hadi sijui TV nini, sijui yuko atakuonyesha kila kitu.
Mm. Mm. Mhm. Mhm. Mm.
Nani kakufanyia iko kitu nini, akaniconnect naye akanipa namba yake.
Mhm.
Imagine huyo mganga hatujawahi kwenda kwake, hatupajui. Kwa hiyo mganga akawa anakuja nyumbani, anatuletea dawa zake pale, anakuja nyumbani.
Mm. Mm. Mm.
Ananiombea ombea tu, sijui ananichanganyia manini yale, anambia utakunywa haya, nakunywa.
Mm.
Sasa kuna tukio moja sasa ndio lililonishangaza.
Mhm.
Kuna siku akaja kunitibia tena, nikalala uani via, akanifunika na sanda, sijui ndo kitambaa cheupe ile, sijui sanda ile, akanifunika ehe, akawa ananimwagia sijui na maji vile, akaniambia ni nikavaa sijui ndo kaniki nyeusi, kitambaa cheusi, yani alikuja navyo mwenyewe.
Mm. Mhm. Ni sanda hiyo. Ehe. Mhm. Mhm.
Nikajifunga hapa, nikalala uani, ndo ananifanyia madawa yake.
Mhm. Mganga huyo.
Ehe, mganga. Sasa ukitoka hapa dada umepona kabisa, haina shida.
Mm. Mm.
Aya, akaondoka.
Mm.
Kesho yake tu mzigo tena.
Mzigo chini. Eh?
Yaani nilikuwa nakosa amani. Yaani imagine nahudumiwa na huyo mganga.
Mm. Mhm.
Ikifika mwisho wa mwezi tarehe 24, 25, 26, mimi hilo tatizo linanitokea, hata lazima linitokee.
Mhm. Mm. Lazima.
Utajikuta yani ile siku za mishahara hela zote nampa yeye. Yaani nakosa hata nani hela.
Mm.
Sasa kwa mama hapa hapa itatakiwa sijui 300,000, itatakiwa sijui 400,000, mimi natoa hivyo.
Mhm.
Yaani utakuta hela zangu zote sasa za mshahara nampa yeye mpaka naishiwa, baba ananiazima zingine anatoa yani.
Mm. Mm.
Umeelewa sijui, lakini bado tatizo linaendelea.
Mm. Ndio. Mm.
Na hiyo kazi yenyewe iliyoajiriwa huku ni temporary tu, I mean ni ya mkataba.
Mm. Mm. Ndio.
Ehe.
Mhm.
Basi ikaa tena likanitokea hadi kazini. Kama mara tatu kazini imenitokea.
Mm. Mm.
Nikawa nakosa amani, yani nakosa amani.
Mm.
Nani bosi ananiita, ananiambia sasa hii hali itabidi upumzike nyumbani, ikiendelea tena upumzike nyumbani.
Mm. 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 Mhm. Mhm.
Nikasema Mungu wangu, sasa kibarua changu si ndo basi tena.
Yaani hapa nimekosa.
Basi nikawa hivyo nahangaika nakosa amani mimi. Yani sitaki kukumbuka jamani.
Mhm.
Basi nikawa nasema Yesu, Mungu nisaidie. Yani nasema tu Yesu nisaidie mimi, sijui hatima yangu ni nini, nakosa amani kabisa.
Mm.
Kila ikifika mwisho wa mwezi hilo tatizo linanitokea, siku nyingine linanitokea kazini, bosi ndo akaniambia hivyo.
Mm. Mhm. Mhm.
Aliongea hadi na baba pia akamwambia mtibie mwanao hivi na hivi.
Mhm.
Basi katu tumehangaika sehemu nyingi, makanisa mengi, ehe, au waganga tumehangaika pia, tatizo langu bado likawa linaendelea.
Mm. Mm. Mm.
Basi mwisho wa siku kuna jirani yetu.
Mhm.
Ehe, kuna jirani yetu akawa anamwambia mama, nendeni kwa kuhani Musa nyie. Basi mimi kwa hadi nishakataga tamaa, nishachoka.
Mm.
Nikamwambia mama niache, sitaki chochote mimi.
Mm.
Kama uko kusali nishasali, huyo waganga tushamaliza huko, kwa hiyo sitaki chochote.
Mm. Mm.
Akaniambia hamna, twende. Kipindi hiko tuko Mwenge.
Mhm.
Bado ile Yesu baba yuko Mwenge mpakani pale.
Ndio, ndio.
Nasema bwana huyu naye anaongea nini? Huyo jirani anamshauri, mampeleke kwa kuhani Musa.
Mm. Yaani wewe huelewi kabisa hicho kipindi.
Sielewi, yani hata ile ya matumaini sina, yani ile nishakata tamaa mimi, huku nawaza kazi, huku ni yani sina ile furaha kabisa, sina.
Mm. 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 Mhm.
Kila siku hilo tatizo linatokea, kichwa kuuma nini.
Mhm. Mhm.
Basi ndo siku saa hiyo tukaja, nakumbuka tukaja Mwenge mpakani.
Mhm.
Nimefika tu pale sielewelewi, nashangaa, yani baba tu alivyopanda madhabahuni, mimi huku chini chali. Nikadondoka nakwambia.
Ndio.
Yani nikidondoka huwa nafanya fanya hivi kama nyoka.
Kama nyoka. Ndio.
Yes, kama nyoka, yani naseta seta hivi kama nyoka. Nadondoka afu nakakamaa, najipiga piga, yani kutoka hapo mwili unauma, yani nakuwa mzito, mwili unauma. Basi watumishi wale wakawanisaidia, wananiombea hivyo. Nikaanza kupata matumaini sasa. Nikaanza kuja kanisani hivyo hivyo Mwenge kwetu, tunaenda na mama. Tunakuja, ehe. Ibada za jioni Jumapili mpaka tulipohamia Ngomeni.
Kwa maana ya Kimara Temboni.
Yes, Kimara Temboni. Mwezi wa 4 nakumbuka ilikuwaga.
Ndio.
Mpaka tulivyohamia Temboni. Basi ikawa naendelea tu kutumia vifaa vya kiroho, mafuta, maji. Sasa Yesu naanza kumuona sasa vile ile tatizo likawa alinitokei tena, Ehe, sitoke, inakuwa na amani kabisa, ehe, inakuwa hivyo inapita.
Ulioni, yani zile tarehe 24, 25 ikiwa inapita.
Naisikilizia. Kwanza ikifika tarehe zile hata kazini nakuwa si naongea na supervisor, bwana mimi hizi tarehe zangu ndo hizi, naomba nisije. Hivyo kwa hiyo nikasema ngoja nilisikilizie kwanza. Ikifika tarehe mimi kazini naenda kama kawaida. Basi nakuwa tu niko mzima. Hivyo siku zinazidi kwenda, zinazidi kwenda na nikawa niko vizuri kabisa, hilo tatizo halinitokei mpaka baba mwenyewe akawa anashangaa. Ehe, anajua kuhani Musa, tunaenda kwa kuhani Musa, tunaenda, ehe, imagine yeye ni shehe.
Amen. Ndio.
Tunaenda kwa kuhani Musa, tunarudi usiku, anatufungulia yeye mageti, hivyo.
Hana shida.
Hana shida kabisa. Si ananiona niko vizuri.
Zile tarehe ambazo alizoea kumwona mtoto anaanguka haanguki tena.
Zile tarehe hakuna.
Ndio.
Ehe. Basi ndo nikaanza kuja Ngomeni, tunakuja Ngomeni hivyo hivyo mpaka kuwa mwana Ngomeni. Tatizo likaniisha kabisa mpaka leo hii. Aisee, utukufu kwa Bwana, namshukuru Bwana Yesu.
Amen.
Amenisaidia. Niko na furaha kabisa, niko na amani. Yaani niko na amani na nimeacha pombe.
Pombe.
Yaani kabla ya hapo rafiki zangu walikuwa wananiuliza, "Hey, wewe umeacha pombe kabisa?" Naambia jamani, naomba mniache, nimeacha pombe mimi. Yuko aisee, hapana, sio kweli. Huyo kuhani Musa amekuroga. Naambia mwacheni aniroge.
Kwani Salome, kwa siku ulikuwa ukitoka na marafiki zako ulikuwa unaweza kunywa bia ngapi?
Aisee, nilikuwa nakunywa hata kreti.
Kreti nzima?
Yes, tena nilikuwa hadi hizo pombe hizo za kawaida hizo za bia.
Uwe uzielewi yani.
Sielewi, mimi nakunywa mapombe makali. Maglansi haya, JB, konyagi.
Wakuwekee makonyagi manini wakuwekee mle ndani. Ndio maisha yaende. Yaani akili ndio itasisimuka yani.
Yes, basi tukitoka hivi katika tu sherehe za kawaida rafiki zangu, basi kunywa, naambia mimi naagiza tu Grandmata pale au Bavaria. He, yani wananicheka. Wewe hakuna kitu kama hicho kunywa bwana, wewe wokovu utaokoka wewe, sijui naambia jamani mniache.
Kwa kwako wanaweza wewe leo Salome wewe. Eh?
Wewe bwana mniache. Basi ndo mpaka leo, yani mpaka leo sasa hivi bado niko pale pale kazini. He, imagine yule bosi yule alikuwa ananiambia kama vipi wewe tatizo lako likiendelea tutakufukuza kazi, tutakustopisha mkataba.
Tutakutoa kazi.
Ehe. Uwezi amini yeye ndo akaja akahamishwa.
Akahamishwa kazini.
Akahamishwa pale kazini, kapelekwa huko mkoani. Kwa hiyo mimi niko pale pale na watu wengine pia mkataba wanasitishiwa wazima kabisa, lakini mimi mpaka leo niko hapo hapo.
Lakini Salome yuko pale pale. Amen.
Ehe, Yesu alivyokuwa ana maajabu kabisa kabisa.
Yesu ni wa ajabu sana. Leo kama ni karibia mwaka sasa unaisha, haujaanguka hata kidogo.
Yes. Sijaanguka hata kidogo, najisikia yani nishasahau hata nilianguka lini.
Ni mwaka na sehemu sasa, ni mwaka na sehemu.
Kabisa, tokea nimeanza kuja Mwenge mpakani mpaka sijaanguka tena.
Ndio. Kwa sababu tukipiga hesabu ya Mwenge mpakani na leo tuko Kimara Temboni, miaka miwili sasa nadhani.
Yes, miaka miwili.
Miaka miwili na.
Yes. Maana ilikuwa ni 2000 na ngapi ile? Sijui 2020, 21 I think.
Yeah, kitu kama kile.
Yes. Yaani Bwana Yesu ametutendea mambo mengi. Hata dada yangu alikuwa anaumwa na kichwa na yeye tunanunua vifaa vya kiroho, anatumia anapona. Yaani I say Yesu ana maajabu.
Amen.
Nyumbani kulikuwa kuna panya wengi wakubwa wakubwa, lakini tukimwaga yale maji ya kiroho ya mfuniko mweupe, yale panya wote wameisha. Na kuna siku ilikuwa ibada ya kukanyaga mafuta, nakumbuka tupo kanisani, tumerudi nyumbani tunaona kabisa alama za damu, nyayo kabisa hivi.
Ndio. Nyayo za damu.
Yani ile kama mtu amepita na damu hivi.
Amepita. Ndio.
Yani yote hiyo ehe.
Chumbani au
Kuanzia huku getini uani mpaka ndani, yani mpaka mtu unaogopa. Na kuna siku mama yuko kwenye maombi huku sebuleni, kakuta bonge la paka limekufa. Kabidi amuite mtu amsaidie, amtoe, asafishe. Yani Yesu ametutendea mambo mengi sana, mambo makubwa sana ametufanyia kwa kweli. Yes, tukufu kwake.
Utukufu ni kwake.
Amina.
Baba sasa yeye hana shida, japo yeye imani nyingine, lakini hana shida hata kidogo.
hana shida kabisa Mpaka kesho mimi nitakuta baba nimetoka kazini, nimepitia ngomeni, nimerudi usiku, yeye ndo ananifungulia mlango na anajua akimuuliza mama huyu atarudi, yeye anajua, anamwambia kabisa ameenda kwa kuhani. Hivyo yeye anamjua kabisa kwa yani Kuhani Musa kote ametapaka nyumbani kwetu.
Amen, amen, amen.
Vifaa vya kiroho vipo vya Kuhani Musa, stika nini, funguo zile vizuri Kuhani Musa. Hivyo kabisa tuna amani kabisa, nipo nyumbani kwangu Kigamboni huku niko na amani kabisa. Na kabla ya hapo pia kule nyumbani kwangu Kigamboni kwa naonaga vinyoka, tandu, sijui majongoo haya, yani vitu vya ajabu ajabu. Sasa hivi hakuna kabisa. Tokea nitumie vifaa vya kiroho, nikachukua na kijiwe cha ngomeni kile, nikiweka pale nyuma mlango, ndo kama ulinzi wangu. Hakuna, sioni kabisa, sijui tandu, sijui nyoka. Ni imagine nyoka eti, maana kuna kama kingazi hivi upande mwingine ndani. Nyoka anapanda anaingia ndani. Anapandaje kwenye tiles? Si anateleza, lakini nakukuta ndani. Kuna siku natoka kwenye maombi kama Mungu tu, nikasema ngoja nirudi kwangu. Narudi hivi, nafungua tu mlango nakutana na tandu pale kwenye carpet pale. Nakutana na tandu mlangoni hivi. Nikasema Mungu ni mwema, kanionyesha. Yani ningemkanyaga hivi angeweza kunidhuru. Alafu ni mkubwa, alikuwa mkubwa kabisa. Lakini sasa hivi hakuna kabisa.
Ndio. Yesu ni mzuri sana. Salome, sasa nadhani kitu ambacho kinakufurahisha zaidi ni kupona kifafa pamoja na ulevi yametoweka kabisa.
Kabisa.
Mama, familia na watu ambao walikuwa wanakuona mara baada ya kupona kifafa, wanakuambia jambo gani? Wanasema kitu gani?
Yaani wananiita mtoto wa kuhani.
Ndiyo.
Yaani wanashangaa wenyewe, I say huyo Yesu wa kuhani Musa kweli kiboko. Maana of course hadi mtaani walikuwa wengine wanajua zile kelele, purukushani, ehe. Yaani ile eka eka zile zinavyodondokaga vile watu yani baba anakuwa anahangaika, mama anachanganyikiwa, hadi majirani pia wanakuja. Kwa ilikuwa kuna siku baba hayupo, nilidondoka mimi niko na mama. Najing'ata sana hangaika hivi, mama kabidi aite majirani wanisaidie, waje wamsaidie pale kunifunga funga kamba nini hivyo. Basi kwa sasa hivi wananiona mzima kabisa, niko na furaha. Yes, niko na furaha. Maana hilo tatizo hakuna kwenye familia sijua. Hadi kwenye familia pia wanajua. Mama yangu mkubwa ni mlokole kabisa, yuko Morogoro. Akanitumiaga kabla ya kuja Ngomeni, akanitumiaga mchungaji. Yes, aje aniombee.
Akuombee.
Wakaja kuniombea. Imagine ndugu zangu walikuwepo hapo, watoto wa babangu mdogo, mama mkubwa, Yesu, wakanishika watu kama sita. Mimi na seta hivi. Watu kama sita walinishika. Stili kuja ikatulia hiyo hali, baadaye ikafumuka tena, ndio ikaja kwa kasi.
Ikarudi tena.
Yes. Ndo tokea hapo nimekuja Ngomeni. Namshukuru Bwana Yesu amenitendea mambo makubwa. Niko mzima kabisa, niko na amani sasa hivi na kazi yangu. Yes, niko pale pale kazini.
Kwa hiyo zile tarehe za 24, 25, 26 ambazo ilikuwa kila mwezi ikifika lazima udondoke.
Kila mwezi lazima nidondoke.
Na ukidondoka pale yule mganga anakuja sasa, anaitwa.
Yes, nikidondoka lazima tutampigia simu waje.
Kwamba bwana fundi njoo.
Yaani sijui ilikuwa ni mtego ananikea. Hivyo ikifika tarehe 24 tu mimi nakosa amani.
Japokuwa alikulaza na kufunga na sanda ili upone, haukupona.
Hakuna, yani imagine kanilaza leo, nimefanyiwa hilo tukio leo. Kesho yake mimi nimedondoka.
Unaanguka.
Ndo nikakataga tamaa kabisa, nikamwambia sasa ni nini hichi? Huyo mganga hapo ndo ananifanyia nini? Nimetoka katoka yeye kunifanyia hiyo dawa, si ndo kuniagua. Kesho yake nadondoka tena hivi. Basi yani nikakataga tamaa hata kumpigia simu tukawa tumpigie. Na yule yule sister alionipaga namba. Na yule yule akawa ananiambia naomba niletee vifaa vya kuhani.
Oh, yule ambaye aliconnect kwa waganga.
Waganga huyo huyo amani mwenyewe alishatibiwa kwa mganga na kumwaga vidonda vya tumbo, sijui mashetani huwa anapandishaga hivyo. Akawa naye aponagi. Umeona?
Ehe, sasa alivyoniona mimi nimepona pale, nakuja kazini, niko vizuri kabisa, ile tatizo halinitokei mpaka leo. Niko tu naenda naenda naenda, yani nikitoka kazini ngomeni, kazini mpaka wanani mtoto wa kuhani, naombeni mniache.
Kazini ngomeni, kazini ngomeni.
Babangu amenitoa mbali sana.
Amen, amen, amen.
Basi yeye mwenyewe huyo huyo ananiambia niletee vifaa vya kuhani Musa, basi nampelekea. Nampelekea maji, mafuta, alikuwa ananiagiza na amepona, yuko vizuri kabisa.
Amen, amen.
Sijawahi kumsikia akisema tena si naumwa kichwa, si maana huwa anausumbuaga kichwa, kiuno, mashetani anasemaga. Kwa hiyo mpaka hapo yuko vizuri kabisa.
Salome, kuna watu ambao wanapitia kwenye hali ngumu sana. Wapo ambao wanateswa na kifafa kama vile ambavyo ulikuwa unaanguka wewe. Wapo wengine ambao wanateswa na mambo mengine. Kila mtu anajaribu kupita kwenye jaribu lake. Nadhani ungekuwa na kitu cha kuambia. Unajua kuna watu wengine haya mambo huwa hawaamini sana, pengine mpaka atendewe ndo ataweza kuamini. Unaweza kuwa na kitu cha kuambia. Wengine wana ile hali ya kusema huyu mtu amepangwa. Sidhani kama kuna mtu anaweza kapangwa akasema alikuwa anaumwa kifafa. Kifafa nakijua, lakini yani kifafa mtu nakijua, yani unafahamu mtu mwenye kifafa. Mimi niliwahi kushuhudia yani mtu ambaye anaangua kifafa mpaka unamhurumia, wakati mwingine yani anang'atang'ata ulimi unatokwa damu.
Sana. Sana unatoka. Mwingine inaweza kukuta kama yuko peke yake hivi akadondokea hata moto, akapata yeye jeraha la moto.
Kabisa.
Yaani ni kibaya sana. Kibaya sana.
Kuna mtu pengine tunazungumza hapa anasema au Bruno amempanga Salome. Salome.
Hapana, hapana, hapana. Yaani ninawaambia tu Yesu yupo.
Amen.
Yesu yupo, ni kuamini. Ni kuamini na kuamua sasa hivi mimi namtumikia Yesu. Atakutendea, lazima tu atakuonyesha. Ahadi zake ni kweli, akiahidi atatenda. Kwa hiyo ni kuamini tu na wewe mwenyewe kuwa ule tayari, nataka nimtumikie Yesu, nipone. Yaani kuna watu kama unavyosema wana matatizo makubwa kweli, wana kansa nini. Ni ile tu wameamini kuwa Yesu yupo. Yes. Ni kuamini Yesu yupo, atakutendea na kweli atakutendea.
Kabisa.
Kabisa.
Msikilizaji, basi kama una swali la kumuuliza Salome, unaweza ukamuuliza kupitia namba ya 0714 840 400, 0714 840 400. Unaweza ukamuuliza jambo lolote lile kuhusiana na ushuhuda mzuri sana ambao ameshuhudia, vile ambavyo alivyokuwa akisoma shule, advance, chuo, jinsi ambavyo yalivyokuwa. Alikuwa ni mlevi tu kama walevi wengine, kreti yeye alikuwa anapita nalo tu, lakini mpaka sasa baada ya pale amekuja kupata tatizo la kifafa. Limeanzia kazini, lakini historia haikuwahi kutokea kwenye familia yao kwamba kuna mtu mwenye tatizo la kifafa. Amehangaika kwa waganga wa kienyeji, amejaribu kupita kwenye huduma nyingi akitafuta msaada, lakini hakuweza kuona msaada. Imefika kipindi fulani mama yake anamwambia twende ngomeni kwa mara ya kwanza, alimwambia mama hapana, kwa sababu kama ni msaada, wamekuja watumishi wengi wa Mungu, lakini sijaweza kupona. Lakini baadaye alienda, nadhani hajaenda kwa sababu ya yeye, kwa sababu ya mama anataka twende, si ndio Salome? Kwa sababu mama anataka twende, wakaamua kwenda.
Ndiyo.
Amefika tu ngomeni mwa Bwana, mtumishi wa Mungu anafanya maombi, akaanguka, akadondoka. Basi kuanzia pale uponyaji wake ukaanza kuonekana. Tunazungumza naye leo sasa ni miaka miwili hajawahi kudondoka, lakini tarehe zake zilikuwa mbaya sana. Tarehe 24 mwisho wa mwezi hapo, 24, 25, 26 lazima apige mweleka. Leo ni mzima na anamtukuza Bwana Yesu. Una swali la kumuuliza? Ni 0714 840 400. Muulize swali, tuko naye atakujibu, hapana shaka kila kitu kitakaa sawa sawa. Salome, una jambo gani sasa la kusema? Mtu angekupa nafasi ya kuzungumza lolote kuhusiana na ngome ya Yesu Kristo, vile ambavyo inasaidia watu, actually jinsi ambavyo umegusa maisha yako wewe mwenyewe binafsi, ungesema jambo gani?
Yaani watu wakaribie ngomeni, kuna miujiza mingi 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 sana. Yaani waje wapokee miujiza yao. Yes.
Amen. Salome anawakaribisha tu ngomeni, mje mkutane na Yesu, uje ubebe cha kwako. Yeye aliingia na mizigo yake ya kifafa, ulevi na nini, lakini leo amepona na anamtumikia Bwana.
Nimepona.
Anasema Salome, Bwana Yesu atukuzwe sana. Mimi ni kijana na umri wa miaka 25. Je, umeolewa? Kama hujaolewa basi tufanye mpango. Ni meseji ya mtu sasa. Mimi niseme nini? Ni ombi lake.
Sijaolewa of course.
Deni.
Niko kwenye mahusiano.
Oh.
Yes, nina mchumba, asubirie tu naye wa kwake, Yesu atamletea, asichoke kuomba.
Amen. Amen. Sawa sawa. Bwana Yesu atukuzwe sana kaka. Kwa majina anasema anaitwa ni Juma Erasto. Mimi swali langu kwa Salome, maisha Uliyokuwa nayo mwanzoni na ya sasa, ukijaribu kulinganisha kabla na baada ya wokovu, yanalingana?
Hapana, hayalingani kabisa kabisa. Yaani sasa hivi niko busy na Yesu. Yaani nikitoka kazini mimi Yesu. Yaani niko busy kumtumikia Yesu. Yale maisha ya hata marafiki pia nilokuwaga nao zamani nimesha wapunguza wote. Yaani niko na kabisa, nimefyeka wote.
Umefyeka.
Yaani tu akinipigia, umenisusa siku nyingi hivyo, uko wapi njoo? Yaani zile mambo za zamani zile za starehe zote hakuna.
Tutoke sui nani?
Utakuta wanakupigia simu, kuna birthday leo, kuna sherehe leo, sijui kuna nini. Mimi niko busy mpaka we na unajishaua sasa.
Wanaona kama vile unaringa.
Wanaona kama unaringa. Yes, unajishaua sasa, kila siku uko busy, kila siku kanisani kanisani. Hebu tokea, pumzika bwana, kila siku kanisani kanisani. Naambia yani amniambii kitu, naomba mniache.
Haya, mwingine anasema Bwana Yesu atukuzwe sana. Ulitumia muda gani kupona ulipoingia ngomeni mwa Bwana? Anaitwa Yaeli.
Of course nilianza kupona hilo tatizo tokea Mwenge mpakani. Yes. Ilikuwa ndo nimeingia hata mwaka hujafika. Yes.
Hujafika hata mwaka kwa umepona kabisa. Mwingine ametuma ujumbe wake mfupi wa maandishi anasema Bwana Yesu atukuzwe sana. Amina. Mimi nasema nampa pole kwa ugonjwa wa kifafa kwa sababu ni mbaya sana. Anasema mimi nilipoteza mama mkubwa na hongera sana pia, endelea kusimama na Yesu Kristo.
Asante.
Anasema naitwa ni Salma, yupo Goba, Dar es Salaam nchini Tanzania. Asante sana Salma. Ziko jumbe nyingi sana Salome, muda umetutupa mkono. Leo kuna ibada kubwa Kimara Temboni. Unawaambiaje wa Tanzania?
Wakaribie.
Amen.
Wakaribie ngomeni, mje mpokee uponyaji wenu.
Ndio.
Yes.
Nikushukuru sana Salome kwa ujio wako. Mungu akubariki sana na karibu sana kwa siku nyingine. Naamini Mungu ataendelea kutenda kwako makubwa ukipata nafasi ukaribie tena.
Amina. Amen, amen.
Ni Salome Mbaluku Kombo, mzaliwa wa Dar es Salaam, binti msomi kabisa, anafanya kazi nzuri, analipwa mshahara mzuri, lakini shetani alichezea maisha yake. Alikuwa akiangua kifafa kwa muda mrefu sana, miaka 5. Waganga wa kienyeji wamepita sana wakijaribu kumtibia, lakini hakupona. Amejaribu kupita hapa na pale akitafuta msaada, lakini hakuweza kuona. Alipoamua mama yake, kupitia mama yake ameamua, amesikia habari njema za Yesu Kristo Kimara Temboni. Kipindi hicho mtumishi wa Mungu akiwa pale Mwenge mpakani, akaamua kutembea na Salome. Salome aingia pale, anasema kwa muda mfupi sana tatizo hilo limekwisha kabisa. Na yeye alikuwa na kawaida ya kuanguka tarehe hizo tu, kuanzia tarehe 24, 25 na 26, maana yake ni mwisho wa mwezi. Kamshahara kanaingia na yeye anadondoka kifafa. Kakiingia kamshahara, mganga wa kienyeji anapigiwa, anakuja kufanyia matambiko na hali ikaendelea kuwa hivyo hivyo. Leo anamtukuza Yesu, ameacha ulevi, ameacha yote, ujana wote ameuacha na kifafa kimepona. Miaka 2 sasa hajawahi kudondoka hata kidogo. Una ndugu yako anateswa na tatizo hilo, karibu karibia ngomeni wa Bwana. Mungu atamponya kama vile ambavyo amefanya kwa Salome. Mimi naitwa Bruno Francis, asante, endelea kusikiliza 103.3 Classic FM.